Ehe, niambie.
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Matokeo mmeyapokeaje? Kwa sababu ni kama wananchi mnatabasamu, mmetoka uwanjani, furaha imetawala.
Ya, matokeo tumeyapokea vizuri kwa sababu mechi dakika 180. Kwa hiyo hii leg 1 tumemaliza, tunasubiri leg 2 kwao na tunaamini tutakuwa tupata matokeo mazuri kwao kwa sababu tumeona namna ambavyo wanacheza na bahati nzuri mifumo yao wala sio ya kubadilika badilika. Mifumo yao ni ile ile. Kwa hiyo naamini Master Gamondi atawasoma vizuri na tutakwenda kupata matokeo nyumbani kwao.
Kwa mchezo wa kiushindani sana ulivyotazama, kuviziana kwa timu zote mbili.
Obviously lazima mchezo huo utakuwa namna hiyo kwa sababu quality ya timu yao na quality ya timu yetu wote tunaonekana tuna quality nzuri. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ilikuwa hakuna namna, lazima mchezo uwe wa kuvutia, lazima mchezo uwe wa kupishana, lazima mchezo uwe wa kugongana. Kwa hiyo tumefurahia, tumeona mchezo mzuri, kulikuwa kuna fair play, kulikuwa kuna maamuzi mazuri, lakini haikuwa bahati yetu kupata ushindi nyumbani na tunaamini tunaenda kupata ushindi ugenini tarehe 5 Mungu akipenda.
Ule ugumu ambao ulikuwa ukizungumzwa sana wa Mamelodi umeushuhudia leo hii?
Ukubwa wa Mamelodi wa jina kama Mamelodi, lakini watu wanasahau tu kwamba Young Africans ni moja ya timu bora sana Afrika kwa sasa, na tutakuja kuadhirishia hilo la zaidi baada ya kuwachomoa Mamelodi katika hatua hii ya robo finali. Sisi tunakwenda kumtoa Mamelodi nyumbani kwao. Labda watu walikuwa hawajaelewa tuliposema kwao kama kwetu, watu hawakutuelewa, lakini tulimaanisha kwamba tunakwenda kumchomoa Mamelodi nyumbani kwao. Kwa hiyo tutakwenda, na bahati nzuri mashabiki ni wengi ambao wameunga mkono safari hii kuelekea pale Pretoria, South Africa. Basi inshallah tarehe 5 tutarudi na ushindi hapo kwenye tarehe 6 hivi mapema tu.
Nafasi unaiona Young Africans sasa hapo, maana umesema kwamba mnaenda kumuondosha, nafasi ni asilimia ngapi?
Nafasi ipo kwa zaidi ya asilimia 70 mpaka 80. Kwa sababu ni mpira wa miguu na matokeo fulani ambayo sio ya kutarajia, unaweza ukaona labda kuna mashaka, lakini mimi ninavyoona kwa namna ubora kikosi chetu, nafikiri leo umeona tumewakosa key players wetu watatu. Unaweza ukasema tumekosa wachezaji watatu, lakini ni key players. Hakuna mtu asiyefahamu kwamba Aucho ni engine ya timu yetu pale katikati. Pacome Zouzoua amekuwa na kiwango bora sana katika mashindano haya, lakini pia Yao Kouassi tumemkosa. Kwa hiyo tunawaombea wapate recovering mapema waweze kurudi. Kama watakuwa tayari kwa ajili ya mchezo ujao itakuwa vyema zaidi kwetu, lakini kama watakuwa bado, basi wanajeshi hawa tulionao wanaweza kwenda kutupambania tukapata matokeo pale pale South Africa.
Mechi imekuwa na hadhi ya robo finali au mechi ngumu iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu Afrika.
Bila shaka katika robo finali zilizochezwa kuanzia jana, leo tumeshuhudia ya Mazembe na Petro. Tuliona Petro aliingia kwa kukaba zaidi, lakini mechi ilikuwa ya kupokezana, watu wote walikuwa wanacheza mpira. Kwa hiyo ni moja ya mechi yenye hadhi kuliko mechi zote katika hatua hii ya robo finali. Jana tulishuhudia mechi hapo watu walirukaruka na nini, lakini leo tumeona football, yani boli linatembea unaliona kwenye njia zake. Kwa hiyo ilikuwa mechi nzuri sana kwa kweli.
Shukrani sana.
Asante.